Ile kambi ya Yanga kule Boston, Marekani sasa imeiva. Mabosi wa timu hiyo wapo kwenye mchakato wa mwisho wa kushughulikia viza. Yanga inayohitaji pointi 3 tu kabla ya kutangaza mapema ubingwa wa Ligi Kuu Bara msimu huu, huku ikiwa imetinga fainali za Azam Sports Federation Cup itakayoumana na Coastal Union Julai 2 jijini Arusha, itaondoka kwenda Marekani kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa mashindano. Yanga inakwenda kuweka kambi hiyo baada ya ahadi kutoka kwa GSM ambaye aliwaahidi tangu mwaka jana kutokana na maandalizi mabaya ya kambi ya Morocco msimu uliopita. Hawataki kurudia makosa msimu huo, wameamua kujipanga mapema ili muda ukifika mambo yote yawe sawa. Juzi Jumatatu mastaa wote waliambiwa wawasilishe nyaraka zao za kusafiria kwa maandalizi ya kuomba viza katika ubalozi wa Marekani. Kwa maelezo, mchakato wake unachukua muda mrefu. Na nukuu kilichozungumzwa: "Tumeambiwa tuwasilishe hati zetu zote ili kuanza maandalizi ya kutafutiwa viza," alisema mmoja wa wachezaji wa Yanga aliomba kuhifadhiwa jina lake. Mbali na Marekani ambayo ni chaguo la kwanza la bilionea huyo wa Yanga, pia yapo machaguo mengine mawili ikiwemo Uturuki na Afrika, huku Saudi ikiwa pia kwenye orodha kama mambo yatakwama. Wakati huo huo, Yanga juzi Jumanne walimenyana na Friends Rangers kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa uwanja Avic Town Kigamboni na kuibuka na ushindi wa mabao 8-0. Mabao ya Yanga kwenye mchezo huo yalifungwa na Yusufu Athumani ambaye alifunga matatu, Heritier Makambo mawili, Dennis Nkane mawili na Fiston Mayele bao moja. Mchezo huo ulikuwa maalum kwa ajili ya kujiweka fiti tayari kwa ajili ya michezo iliyobaki, ambao wachezaji waliocheza mchezo huo ni wale ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa. Mbali na mchezo huo, Yanga watacheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja huo huo siku ya Jumamosi jioni.